Someone takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. Lord, I know is always aware with my soul. And when I cry, he listened. There's no much he can sense his life like when you and I cries. Kwa hiyo siogopa asubuhi ya leo, unapolia moyo wa Mungu unalia. Like when I cry.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mkundi, Mungu akubariki sana. Unapolia na moyo wa Mungu unalia. Oh, powerful message. Namshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo, ametulinda katika nyakati za usiku na hata ametuamsha salama. Nashukuru kila mmoja anayewezesha ibada hizi. Kila mmoja anayewezesha ibada hizi. Wako watu wa mitambo wanawahi sana. Yuko kakangu wa Sagati hapo. Wapo wahudumu wenzangu ambao tunahudumu nao katika wiki hii. Kila mmoja Mungu na wabariki sana. Na wapo wenzetu ambao wanafuatia online kutokea majumbani, Mungu na wabariki. Wale walioko barabarani pia, karibuni tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu katika nyakati za asubuhi. Wiki yote tumekuwa tukiendelea kujifunza mada inayoitwa bado kuna nafasi. Lengo la mada hii ni kutia moyo na kukwambia haijalishi katika jambo fulani unaloliendea, lakini bado iko nafasi. Siku ya jana asubuhi tumejifunza juu ya Rehoboth, mahali ambapo watu walikuwa wameshakwisha kukata tamaa, wana wa Israeli wanakimbilia Misri, lakini Isaka akabaki pale na Mungu akambariki. Jioni tukajifunza juu ya Yeremia, ya Hezekia. Licha ya kutangaziwa kifo, ni wakati huo pia ndipo alipofanikiwa kuweza kupata mtoto wake ambaye pia alikuja kurithi sehemu yake. Bado kuna nafasi. Asubuhi ya leo tutatafakari tena neno la Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Yoshua, Yoshua 14, mstari utaanza kuanzia mstari wa 6 mpaka 14. Ndipo habari hiyo inapopatikana. Lakini niruhusu niweze kusoma fungu moja na nitaeleza kwa ufupi msingi wa somo letu. Yoshua 14 mstari wa 6 mstari wa 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu. Asubuhi ya leo tumechagua kuanza na wewe tena. Ninajua wiki hii umechagua kuweza kutupatia faraja kupitia kutuambia bado kuna nafasi. Asubuhi ya leo pia ukanene na mtu fulani ambaye pengine amekata tamaa katika jambo fulani, mkumbushe bado kuna nafasi. Tunaomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Wana wa Israeli wanaanza safari. Safari ambayo inawapeleka katika nchi yao ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Wanatoka Misri, wanasonga mbele. Wanapokuwa wakienda wanasogea. Wanapofika katika maeneo ya jangwa la Parani, Mungu ananena na Musa. Anamwambia Musa, kabla hamjaingia katika nchi ya ahadi, tuma watu wakaichunguze ile nchi. Tuma watu wakaichunguze ile nchi. Musa anasikia wito huo, anachagua watu 12 kutoka katika kila kabila. Akasema isitokee mahali fulani watu wakanungunika, wakasema kabila letu halikuwa na uwakilishi, ndiyo maana kuna changamoto katika ripoti hii. Watu 12 wakatumwa. Watu wale wanapoingia katika nchi ya Kanaani wanapewa siku 40 Ninaamini pengine walipewa na adidu za rejea, wakiambiwa mkifika pale chunguzeni hiki, chunguzeni na hiki. Watu wale wanafika siku 40, wanaanza kuchunguza ile nchi, wanaichunguza katika kila nyanja, na walivyomaliza siku 40 wanarejea katika mahali ambapo wana wa Israeli walikuwa wameweka kambi. Walikuwa katika maeneo ya jangwa la Parani, eneo inaitwa Kadesh. Wakarudi pale, wakawakusanya watu, wakaanza kutoa ripoti yao. Katika tafiti zao walizoweza kuzifanya kule, walitofautiana katika mitizamo. Walivyotofautiana katika mitizamo, watu 12 wakasema tutatoa ripoti yetu, na watu wawili wakasema nao watakuwa na ripoti yao. Watu 10 wakaeleza, wakaonyesha magumu ya ile nchi, wakasema ni kweli ni nchi ni nzuri kama ilivyosemwa, ina asali na maziwa, ina rutuba, lakini watu wake walioko pale ni wakubwa na sisi tutaonekana kama majitu. Si rahisi kuweza kuingilia katika ile nchi. Ilipofika wakati huu, watu wakiwa kwenye taharuki kubwa, watu wakiwa na hofu ya kuweza kuingia katika nchi hiyo, kwa hofu walioweza kupewa na watu 10 hawa, ndipo Joshua na Caleb wanapolituliza kutano. Wanawaambia yaliyosemwa mengi ni kweli, karibu yote ni kweli. Ni kweli kuna nchi yenye rutuba, ni kweli watu wake ni wakubwa, lakini Bwana wetu bado atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, ni kweli matatizo unayoyapitia ni makubwa sana. Ni kweli changamoto iliyoko mbele yako ni kubwa sana, lakini bado Bwana atakupigania. Ripoti hii inapotolewa, watu wakapata wasiwasi, na wengi wakaanza kuona mashaka ya kuweza kuingia katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Ndipo Mungu akasema, mtazunguka katika eneo hili kwa miaka 40. Lengo la Mungu likiwa kwamba kizazi kile kilichokuwa na mashaka chote kiishie jangwani. Wakaanza kuzunguka. Lakini baada ya Kalebu kutoa ripoti hii, Mungu akamwahidi kumpatia sehemu ya ardhi ya Kanaani. Kalebu na watu wengine wanaanza kuzunguka ile eneo kwa miaka 40. Lakini Kalebu anazunguka miaka hiyo 40 akiwa na ahadi ya kwamba mimi nimeahidiwa kuweza kuirithi nchi. Wakati huo Kalebu alikuwa na miaka 40 pia. Wanaanza kuzunguka. Wanaanza kuzunguka. Kalebu anashuhudia kizazi chake kikifa jangwani. Pengine alikuwa na jirani yake aliyekuwa ni rafiki yake, anamuona anakufa. Anaona rafiki mwingine, anaona mtu fulani anaondoka. Kalebu naye pia kama angekuwa mwanadamu kama sisi, naamini pia alikuwa na mashaka. Anajiuliza, ni kweli kuna ahadi hapa, lakini mbona naona wazee wenzangu wote wanakufa, bado kuna ahadi hapa? Asubuhi ya leo nakukumbusha kuna mambo Mungu ametuahidi, pengine toka tukiwa wadogo, pengine hata jana Bwana amekuahidi, lakini ukitizama njia yako huoni tumaini. Nakwambia asubuhi ya leo bado kuna nafasi. Kalebu anaona watu wakifa. Sehemu kubwa ya kile kizazi ambacho Kalebu alikifahamu, pamoja na wale watu 10 ambao pia walienda nao kwenda kupeleleza nchi, wanakufa jangwani. Ilipofika wakati huu, ninaamini kabisa Kalebu pia kama mwanadamu kuna wakati alipata mashaka. Je, ahadi niliyopewa ya kurithi nchi bado ipo? Wanaendelea na safari. Yuko mwaka wa 39 katika ile miaka 40 bado haioni ahadi. Wanafika miaka 40 wanaingia katika ile nchi. Kalebu akiwa bado ni mzima, lakini katika umri mkubwa. Wanapofika pale tena haikuwa rahisi katika kuingia katika nchi ya Misri, ya Kanaani. Bado wanaendelea kupigana na makabila yaliyokuwepo maeneo yale. Wanatumia miaka 5 zaidi tena katika kuweka sawa nchi ya Kanaani. Kalebu bado hajapata ahadi yake. Mimi sijui umesubiri kwa muda gani. Ilimchukua Kalebu miaka 45 kuendelea kusubiri ahadi yake. Ilimchukua Kalebu miaka 45 bado hajaiona ahadi yake. Akiwa na miaka 85, Kalebu anawaza ahadi hii bado ipo. Kizazi kikubwa kimeshapotea, bado sasa ni kizazi kipya.
Wengine hawamfahamu kabisa Caleb alifanya nini. Hata ile ripoti aliyoweza kuitoa katika eneo la Parani, wengine hawaijui. Bado Caleb anakumbuka ahadi aliyopewa na Mungu. Inaweza kuchukua muda mrefu, waweza kuzunguka jangwani na ahadi uliyopewa na Mungu, lakini bado kuna nafasi. Yaweza kuchukua muda mrefu. Hata Caleb alilipitia hili, ilimchukua muda mrefu. Anahangaika jangwani, yuko na kizazi kisichomjua, lakini bado anaishi na ahadi ya kupewa ardhi katika nchi ya Kanaani. Wanapoingia Kanaani, vita vyote vimekwisha, watu wameanza kugawiwa maeneo, watu wameshachagua maeneo ambao wameona yanafaa wakapewa. Ilipofika zamu ya Caleb, Caleb akasema, nipatie mlima huu Joshua. Joshua, wewe tulikuwa pamoja, tulikuja kuipeleleza nchi hii, na wakati tunapoingia katika nchi hii tuliingia katika eneo hili, waliingilia katika eneo la Hebron ambapo huko mlima huu. Anasema Caleb, unakumbuka tuliingia hapa, na hata Musa kabla hajafa aliniahidi na Mungu alisema naye nipewe ardhi katika nchi hii. Mimi nimechagua kupewa mlima huu wa Hebron. Watu wote wakiwa wameshachagua maeneo yao, na Joshua amefanya kazi yake ya kuweza kuwagawia. Ilipofika zamu ya Caleb, alichagua mlima wa Hebron. Asubuhi ya leo, katika miaka yako ya mwisho ya umri wako, pengine ahadi fulani haijatimia, pengine uko katika uzee, pengine ni kijana, lakini ni jambo fulani ambalo lilitakiwa lifanyike katika umri fulani halijafanyika, bado kuna nafasi. Katika miaka 85 ndipo Caleb anaomba ahadi yake iweze kutimizwa. Joshua, kwa sababu na yeye alikuwa sehemu ya kutano lililokuwepo pale jangwani, kwa sababu na yeye pia anakumbuka hii ahadi, anamwambia Caleb, nitakupa mlima uliochagua. Mlima huu ulikuwa na sifa zifuatazo. Wale majitu waliokuwa wakisemwa walikuwa katika eneo hili la Hebron. Walikuwa na jeshi zuri, walikuwa na mfumo mzuri wa ulinzi, maana walikuwa katika mlima, walikuwa kabla hata hujaufikia tayari adui ameshaonekana. Hata wewe asubuhi ya leo ninakukumbusha, kuna jambo unalitaka lakini unaliona wazi kwamba ni gumu kuweza kulifikia. Pengine ni biashara unayoifanya na unajua wazi wako wafanyabiashara wengine wenye mafanikio katika eneo hilo, wameshafanya kwa muda mrefu na unajua kwamba wanajua kila kitu, na wewe unataka biashara hiyo, bado kuna nafasi. Pengine ni nafasi fulani katika kazi yako, umeiona watu wengine wapo na wanafanya vizuri, na ni kweli kwamba wewe pia unaidai kwa Mungu na hauna lengo la kuweza kuwatoa kwa hila, bado kuna nafasi. Caleb anaomba mlima ambao wapo watu majitu ambao wana jeshi zuri, wana mfumo mzuri wa ulinzi. Anapoomba mlima huu, wana wa Israeli wengi hawakupenda wala hawakutamani kuweza kuomba mlima huu, maana walijua hawatoweza kupigana na watu hawa. Ni eneo hili ambalo lilikuwa na rutuba nyingi, lakini kuna majitu. Ni eneo hili ambapo hata Ibrahim, Isaka, Sara hata na Yakobo walizikwa hapa, lakini watu waliwaogopa majitu hawa. Ilipofika zamu ya Caleb, alimwambia licha ya kwamba kuna watu hapa na wanajeshi zuri, lakini kwa sababu ni ahadi ya Mungu, naomba mlima huu. Asubuhi ya leo, rafiki yangu ulioko hapa na hata unayefuatilia online, na kukumbusha, haijalishi ahadi uliopewa na Mungu ni nzito kiasi gani, haijalishi jambo hilo lina ugumu kiasi gani kuweza kulifikia, bado kuna nafasi. Caleb katika miaka yake ya 85, ambapo pengine watu walihisi ameishiwa nguvu. Ni kweli pengine alikuwa na uwezo mzuri wa kupigana, lakini wakati huo alikuwa na miaka 85. Lakini bado alisema ninayo nguvu kama niliyokuwa nayo miaka 40 iliyopita. Caleb anaingia katika vita na watu hawa, akapigana nao, akatumia nguvu zake zote katika kupigana nao, na hatimaye anaupata mlima huo. Mlima ambao watu waliukimbia, lakini kulikuwa na rutuba kubwa. Mlima ambao watu wengi ilikuwa ni kivutio katika nchi ya Israeli. Watu wote wanataka kufika hapa, lakini watu waliukimbia kwa sababu kulikuwa kuna watu.
Asubuhi ya leo ni ombi langu kwangu na kwako pia, katika lile jambo ulilolingoja kwa muda mrefu, pengine umetafuta kwa muda mrefu kulipata, pengine umejaribu kwa namna nyingi na bado hujalipata, bado kuna nafasi. Pengine eneo hilo halifikiki kwa sasa, sijui ni nyanja ipi ya maisha, lakini nakwambia bado kuna nafasi. Kama Caleb aliahidiwa miaka 45 kabla ya yeye kuweza kupata ahadi yake, hata wewe leo ahadi yako itatimia. Kama Caleb jambo aliloliomba kwa muda mrefu, jambo ambalo aliona wengi zake wakishindwa kuweza kulifikia, watu wakifa nyikani, watu wakiondoka, hata kizazi chake kutokuwepo, bado akavumilia. Hata asubuhi ya leo nakukumbusha, bado kuna nafasi. Wakati fulani mambo fulani yaweza kuonekana hayawezekaniki, lakini ziko njia za Mungu ambazo hazichunguziki, ambayo Mungu siku zote huziangalia zaidi katika mambo ambayo sisi tunayatizama kwa namna ya kawaida na kuyaona hayawezekaniki. Mungu ameandaa hatima yake. Mungu akiahidi jambo siku zote ulitimiza. Mungu akiahidi jambo siku zote ulitimiza. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi utazunguka jangwa kwa muda gani. Wana wa Israeli hadi wanapotuma wapelelezi tayari walikuwa wameshaiona nchi, ilikuwa ni karibu sana, lakini iliwachukua miaka 40 tena kuweza kuifikia nchi hiyo. Hata Caleb alikuwa sehemu ya watu hawa. Asubuhi ya leo, kama liko jangwa ambalo unalizunguka kwa miaka 40, jangwa katika maisha, jangwa katika mambo ya kiroho, na kukumbusha bado kuna nafasi. Hata kama watu wote watapinga jambo hilo, watu 10 kati ya watu 12 hawakukubaliana na kwamba watu waingie katika nchi ya Kanaani, lakini iliwachukua Joshua na Caleb kuambia watu tunaweza kuingia. Hata wewe kuna mlima ulio nao, kuna wakati ukiutizama, hata watu wa karibu wakiutizama hawaoni ukivuka, na kwambia bado kuna nafasi. Kama Caleb aliweza kuweza kupambana na hao watu na kuweza kuhakikisha anawatoa na kuweza kupata mlima Hebron, hata asubuhi ya leo nakwambia bado kuna nafasi. Ahadi yaweza kutolewa leo na isitimie leo. Hapo ndipo wakati ambapo pia tunajiuliza na kujikumbusha wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi zaidi. Pengine Yoshua na Caleb wangeweza kuwashawishi hao watu na kuingia kwa uharaka na kuwaona wale majitu watu wote na kile kizazi, pengine wasingeweza kuirithi ile nchi. Asubuhi ya leo sijui ni eneo gani linakukatisha tamaa, lakini yeye bado hutuongoza njiani, yeye hutuongoza. Mimi sijui litakuchukua muda gani, sijui umezunguka eneo hilo kwa muda gani, sijui ahadi yako imechukua muda gani. Yoshua anaahidiwa akiwa na miaka 40, sijui wewe umeahidiwa ukiwa na umri gani. Ilimchukua miaka 45 kuweza kupata ahadi yake. Asubuhi ya leo nakwambia bado kuna nafasi. Pengine jambo unaloliendea ziko changamoto nyingi na unaona kabisa halifikiki na unaona wazi ya kwamba ni sehemu ambayo huwezi kupenyeza, lakini nakwambia bado kuna nafasi. Caleb anaomba mlima, mlima ambao tayari una majitu, mlima ambao una mfumo mzuri wa ulinzi, mlima ambao haufikiki, mlima ambao tayari hawezi kufanya lolote na kuweza kuupata, lakini bado akauomba mlima huo, maana aliona nafasi katika mlima huo. Asubuhi ya leo sijui unapitia nini, sijui umekuja kumwambia Mungu nini katika maisha yako. Pengine kuna jambo linakusumbua, ni muda mrefu katikati ya maisha yako, bado kuna nafasi. Njiani yeye hutuongoza. Kakaangu Hadi Sagati akiwa anapiga kinanda na wakati rafiki yetu Mkundi akiwa anatuongoza katika wimbo huo, ninawakaribisheni nyote tunapokuja kuomba. Njiani yeye hutuongoza. Mimi sijui njia yako ina ugumu kiasi gani, sijui ni jambo gani umeliomba kwa muda gani, lakini kama Caleb ilimchukua miaka 45 na bado ahadi aliweza kupewa na Mungu wakiwa jangwani katika eneo la Paran, katika eneo la Kadesh, bado ikatimia katika miaka 45 baadaye. Hata leo asubuhi ya leo nakwambia bado kuna nafasi, bado kuna nafasi. Karibuni tunapokuja kuomba, na wakaribisheni nyote, kila mmoja aweze kupata mahali aweze kupiga magoti, kila mmoja aweze kupata mahali aje tupige magoti. Bado kuna nafasi, bado kuna nafasi. Njoo umwambie jambo hilo Mungu ambalo unahisi limechukua muda mrefu, ambalo unahisi pengine hiyo ahadi huioni tena, bado kuna nafasi. Karibu tunapokuja kumwambia Mungu jambo lile uliweza kuniahidi asubuhi ya leo, pengine itachukua muda kutoka sasa, lakini naiomba unipe mlima huu. Njoo unipe mlima huu. Leta maombi yako na sadaka yako.
Leta maombi yako na sadaka yako. Na karibia katika eneo hili, njoo umwambie Mungu, ule mlima ambao uliniahidi, naomba asubuhi ya leo, kama si leo iwe kesho, lakini kwa wakati wako mkamilifu, nipe mlima huu. Tunapoenda karibu katika wimbo.
Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema tapunguza milele kiongozi. Ina raha kuandamana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema.
Asante sana Elda Mkundi. Huenda ahadi imechelewa, huenda changamoto bado zipo, huenda miaka imeenda, lakini bado Mungu atalitimiza ahadi yake. Tafuta mahali upige magoti, tafuta mahali upige magoti. Huenda miaka imeenda, lakini ahadi yake bado ipo. Katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27, hapo ndipo tunapopata neno letu. Tazama mimi ni Bwana Mungu, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, hata wewe ni miongoni mwa watu hawa. Mungu wetu ni yeye, ni ndio Mungu wetu. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ndio swali tunaloulizwa asubuhi ya leo. Kuna neno lolote gumu ambalo haliwezi? Miaka imekwenda, wenda umechelewa, imekuwa miaka 45 bado hujaipata ahadi yako. Bado kuna nafasi. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, pata dakika moja, mwambie Mungu jambo hilo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, na pengine umeliombea na umemwambia Mungu, nipe mlima huu, na bado hajakupa. Asubuhi ya leo, wiki hii na kipindi hiki, Mungu akakupatie mlima huo. Baada ya dakika hiyo, Elda Madu ataomba. Mungu na asikie maombi yetu asubuhi ya leo. Amen.
Baba yetu, Mungu wetu, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Tunakuja kwako asubuhi ya leo kwa sababu unastahili, Muumbaji wetu. Wana na binti zako tumepiga magoti kwa kujinyenyekeza kwako, tukitambua ukuu wako katika kiti chako cha enzi. Wana na binti zako, kila mmoja wetu tunalo jambo katika mioyo yetu. Asubuhi hii ya leo, Muumbaji wetu, tunakusihi, kubali maombi yetu na ukayajibu sawa sawa na mapenzi yako. Asubuhi ya leo, Muumbaji wetu, tumekuja kwako tukiwa kama tulivyo, ni wadhambi na hata hatustahili kusimama mbele zako. Tunakusihi kwa rehema zako, tunapoianza siku ya leo, ukatusamehe dhambi na makosa yetu. Sante kwa neno ambalo umelileta kwetu kupitia kwa mtumishi wako. Neno lako hili ni neno ambalo limekuwa lenye nguvu sana. Wakati mwingine tumekuwa na mambo makubwa katika maisha yetu, tumesubiri kwa muda mrefu na tukajaribiwa hata kukata tamaa, lakini asubuhi ya leo, Muumbaji wetu, umetupa tumaini jipya ya kwamba ahadi zako ni za kweli na hakika utazitimiza katika maisha yetu. Sante Mungu wetu kwa neno hilo lenye nguvu, na tunatembea na ahadi hiyo hata kama tuna changamoto za aina mbalimbali, ni ngumu kiasi gani, bado Mungu wetu utatimiza ahadi yako katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunalileta kanisa lako la Magomeni, tupatie umoja Muumbaji wetu, tukashikamane kama kanisa, kama watoto wako, Kwa ajili ya kazi hii kubwa uliotuitia, kazi ya utume. Tunayo makambi mbele yetu, na tunapotizama katika hali ya ubinadamu, yako mambo ambayo yana mkwamo. Lakini Mungu wetu, katika historia yako hujawahi kushindwa na jambo lolote. Jambo hili tunaliweka mikononi mwako. Kubali tukafanye makambi yatakayoleta utukufu katika kiti chako cha enzi. Wapo watumishi wako ambao umewaandaa kutuhudumia katika kambi hili, tunawaweka mikononi mwako, ukawabariki wao pamoja na familia zao wanapofanya maandalizi kwa ajili ya kutoa hii huduma. Mungu wetu, tunawaweka mikononi mwako, ukawapatia afya njema, wasafirishe salama, watuhudumie vizuri, na jina lako likapate kutukuzwa katika makambi hayo kwa ajili ya utukufu wako. Asubuhi ya leo tunapotawanyika, Muumbaji wetu, tunajiweka mikononi mwako, kuwa pamoja nasi, ukatubariki kwa namna ya pekee sana. Na kesho asubuhi tena turudishe katika nyumba hii ya ibada kwa ajili ya kuendelea kutulisha neno lako. Mtumishi wako mzee anapoendelea na juma hili, tunaendelea kumweka mkononi mwako. Endelea kumpatia mafunuo mapya ambayo yanaweza kutujenga na kutufanya kuwa karibu na msalaba kwa Kalvari kila kunapokucha. Sante Mungu wetu kwa sababu utatembea nasi, ndivyo tuombavyo tukiamini, katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amena.
Ee Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Bado kuna nafasi. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote nisiloliweza? Tunamshukuru sana Mungu kwa neno la asubuhi hii ya leo ambalo amemtumia Elda Odinga kuja kulifikisha katika madhabahu hii. Tunapotoka asubuhi, tunatoka kwa ujasiri tukujia kwamba Mungu ametupatia ile milima yote ya maisha, milima yote ya kazini na katika mambo yetu ya kila siku kwa ushindi, kwa maana ametuahidi neno hilo. Asante sana wale wote ambao walikuwa wanatufuatilia online na wale ambao wamepata nafasi katika ibada hii ya leo hapa kanisani. Tunapotoka tunatoka kwa imani na ushindi, kwa maana Mungu ameshatupatia milima yote ya maisha. Niwashukuru wote ambao wamepata nafasi kudumu kwa namna moja ama nyingine kwenye kinanda, Mwalimu Ahadi pamoja na Mwalimu Mkundi ambaye amekuwa akituongoza kwenye nyimbo, lakini Mzee Huruma ambaye ametuongoza katika kesha. Mungu awabariki wote. Karibuni tena katika ibada hii siku ya kesho. Na mimi ambaye nilikuwa mwenyekiti wenu naitwa Joshua. Mungu atubariki katika Kristo Yesu. Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu